Qur'ani ni katika vitu ambavyo vina kanuni kubwa sana. Maimamu ambao wanaswalisha, kuna umuhimu mkubwa wa kuijua kanuni ya Qur'ani. Imamu yoyote mahsur ambaye maamuma wake radhu bitatwili katika kisomo, wamemridhia arefushe, na kwa msikiti ambao upo ndani si barabarani, basi anaweza akarefusha kisomo, pamoja kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa vitu anavyovipenda katika swala, swala ifanywe fupi, yani kisomo cha swala kiwe kifupi, kwa sababu kuna madhaifu mule katika swala, maamumu wengine hawajiwezi. Lakini ikiwa maamumu wamemridhia imamu arefushe na msikiti wenyewe sio barabarani, maanake maamuma wake ni wa pale pale, hawapiti barabarani, maamuma wake wanafanyaje? Wanapita. Huyu itakuwa akirefusha anafanya nini? Makosa. Visomo vya Qur'ani ambavyo vinazingatiwa viko aina tatu. Kuna tiwalun mufassalun, kuna kisomo kirefu ambacho kisomo chake kinachembuka herufi moja moja, pamoja kwamba hiyo iko kisomo ni kirefu alafu ni speed, yani tiwalun mufassalun. Lakini kuna wastun mufassalun, kuna ile saizi ya kati na kati ambao pia vile vile kinachambuka, makharaji unayatoa vizuri, itau kulli harfin haqqahu wa mustahaqqahu min as-sifat. Lakini kuna kisomo ambacho ni qasrun mufassalun, iko kisomo ni kifupi ambacho tunasema kisomo hiko ndo wengi huwa wanakitumia. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, kuna umuhimu wa kujua unasoma kisomo gani, ili mradi Qur'ani yako utakavyoisoma katika sala iwe ni ina khushu', ina tadabbur, ina mazingatio, ina kila kitu. Na imamu yoyote lazima uijue vizuri Qur'ani. Ukiijua vizuri Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio muongozo katika swala. Allah atubariki tuwe tunaifanyia kazi Qur'ani. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaykum.